Karibu sana mwana SnS. Leo ni siku nyingine nzuri sana hii hapa tunapokutana kwenye GPS Live. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kama kawaida ni siku nzuri ambayo ni siku ya pili tukikutana kwenye GPS Live. Niko na wenzangu hapa kama kawaida, DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi ambaye tuko naye hapa studio. Naona location hazijabadilika ila tu leo kwa Henry suti imezingatiwa. Eh?
Bwana Henry mbona haonekani kuvaa koti?
Yeah.
Kwa hiyo leo nimezingatia, lazima tuheshimu utaratibu, wana GPS wanaofahamu utaratibu wetu.
Utaratibu ni ule ule wa kusuka nyuti. Kunyuka nyuti.
Ni lazima vyuti viheshimiwe na ndicho ambacho wana GPS wanakitarajia. Kwa hiyo sitaki kwenda tofauti.
Sma vipi?
Alhamdulillah. Na namshukuru Mungu, sijui nyinyi wenzangu upande wenu. Mimi tangia nimerudi kutoka safari niko busy, tunapambana na material zile za kusini. Kwa hiyo kila siku natoa, ambao hawajapata nafasi ya kuona wanaweza wakaingia kwenye YouTube channel yangu DJ Smart 255 wakaona. Mfano leo nimetoa Kitulo, yani ni sehemu ambayo imeshinda tuzo ya Best Honeymoon Destination, lakini sisi wenyewe hatuifahamu, ina mambo mengi tu mazuri. Kwa hiyo ndio hicho ninachopambana nayo. Yani tangia jana tulivyowasiliana nilikuwa kwenye hii meza mpaka sasa hivi niko hapa, ni kulala kirudi na pambana na material. Katika wote wewe ndio utaelewa kwa sababu uliona material ni nyingi kiasi gani.
Mzee, mzigo uliochukua si mchezo. Ali, wasalimie pia.
Mimi namshukuru Mungu, siku nyingine tena ya GPS tumerudi tena, we are back tangu jana bila shaka, na tumerudi tena, mambo ni mengi, developments ni nyingi. Kwa hiyo bila shaka wana SnS wataenjoy, watafurahi na uchambuzi kutoka kwetu.
Sawa sawa. So asante sana kwa wale ambao tayari mmekwisha tune hapa. Wengi so far, watu kama kina Simulizi, TZ, Abdillah pia tuko pamoja naye mpaka sasa. Naona pia Isaac Ramadhan naye pia asha join, anasema big up sana brothers, karibu sana, tunafurahia kuona nyote pamoja na wengine. Sio mbaya ukidrop comment yako kama una jambo la kusema. Tuna interact pia hapa, au sio, wakati mambo haya yanakwenda, au sio? Henry, yametokea mengi sasa hivi. Unajua muda wa saa 24 kwa kile kinachoendelea ni mambo mengi sana yanatokea kwa haraka haraka, sio?
Ni sahihi. Kupiga na hofu pamoja na mashaka, mgagasiko pamoja na wasiwasi mkubwa umeendelea kulikumba eneo la Mashariki ya Kati pamoja na ulimwengu mzima za kukamilika au kuisha kwa muda ule ambapo ile ceasefire au kusitishwa kwa vita ambako kulitangazwa kwa majuma mawili yaliyopita kunaelekea kutamatika, na mpaka sasa hivi bado hali haijawa bayana na ya wazi kuhusiana na nini hasa kinaweza kujiri ndani ya kuelekea mapigano ambayo yalifanyika baina ya Israel, Marekani, Israel pamoja na Irani of course kwa pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo katika namna fulani tuko katika hali ya dunia iko katika hali ya tension. Masoko ya mafuta na hisa yako katika hali ya tension. Uchumi wa dunia uko katika hali ya tension.
mustakabali wa amani ya Mashariki ya Kati na ustahimilivu wa soko la mafuta uko katika tension kubwa. Kwa hiyo tupo na kama tunavyopenda kusema huwa hii ni developing story. Kwa hiyo tupo tunaendelea kuangalia nini kitajiri ndani ya saa chache kuelekea kukamilika kwa hii ceasefire.
Sawa.
Maana usitishaji wa mapigano.
Yeah. Sma, katika masaa 24 yaliyopita, kuna surprise yoyote ambayo umeiona?
Kusema ukweli sijaona au kusema kweli sijafuatilia kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa tunapambana na huku hizi material nimalizane nazo, kwa hiyo sijakutana na chochote ambacho ni significant. Na kwa kweli sitegemei chochote ambacho ni yani nadhani I know what to expect kinachokuja. Kwa hiyo sijaona kitu ambacho ni special sana mimi kwa hicho. Hapa tu nimeona kwenye comment section kuna Kefini kutoka Kuwait, mmoja wa supporters wetu wa long time. Nataka tumwambie bana tuna appreciate sana. Na kuna bibi hapa anaitwa Suraya anasema Sma umetutupa sana. Hapana, sio kweli. Yani tuko pamoja. Mimi angalie tu kwenye YouTube channel yangu atakuta zile content za adventure pia zitasaidia, lakini akija huko SNS pia tumeweka. Kwa hiyo kwa ufupi ni hayo.
Okay, sawa. The same question kwako Ali. Kwa ufupi sana, surprise yote katika masaa 24 yaliyopita?
Nadhani kama ambavyo Henry ameongea, kilichopo hapa ni sintofahamu. Tupo katika sintofahamu kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Iran hawajatokea na Donald Trump licha ya kujinasibu kwamba wataenda pale lakini hali ilivyo ni kwamba Wairan wenyewe inaonyesha kama hawataki kutokea pale, na sababu ziko wazi. Wanaona kuna vitu vile vya msingi havijafanyika, na kubwa zaidi likiwepo ni lile la blockade ama lile zuio ambalo Marekani ameliweka la kutokuingia wala kutoka kwenye bandari za Iran. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa point ya mvutano mkubwa, ambapo Wairan na wenyewe ndo kama tunavyojua pia wamezuia, na tunaambiwa traffic imekuwa ni ndogo na ni kama hamna meli zozote zinazopita katika ule mfereji wa Hormuz. Kwa hiyo hali ya diplomasia, hali ya mazungumzo, kusema za ukweli, bado haitabiriki, yani ni ngumu sana, na masaa yamebakia machache ceasefire ishe. Kwa hiyo dunia nzima ipo kwenye wasiwasi kwa sababu sura ya vita vya pili haitokuwa ni vita kama vikianza tena mara ya pili, basi hiyo sura haitokuwa ni kubwa, na Donald Trump ameishatishia kwamba baada ya hapa tunafahamu sote katishia kwamba mabomu yatadondoka, mabomu mengi sana. Sasa sote tunafahamu vita vya pili, vita vikianza tena, hali itakuwa sio nzuri na hali itakuwa ni mbaya, na Wairani wanajua, tumeona wenyewe wanatoa maonyo, wanajua kwamba pengine Marekani kama ambavyo jana nilisema anaweza akajiuliza tena. Kwa hiyo katika hizi saa 24 tangu tumefanya GPS ya mwisho, hali ni hiyo, bado sintofahamu ni kubwa inaendelea, na watu wote tunategemea tupate tunategemea pengine diplomasia ingeshinda, lakini dalili zinazoonyesha sio hivyo. Bado pande mbili zinakinzana.
Sawa sawa. So nadhani tuanze kwa kile.
Sky.
Yes.
Either kama iko kwenye list nitaiacha, lakini kama haipo, hii taarifa nilikutana nayo kwamba Trump alitaka kutumia nuclear code. Iko kwenye nani yako?
No, Hapana, haipo hiyo.
Kama haipo Au tunaweza tukaongelea hii kweli nimekutana.
Ikoje hiyo? Hebu tupe.
Yani taarifa nimekutana nazo kutoka so, Trump unajua okay, kwenye mtu ambaye ana mamlaka ya kuidhinisha kutumia nuclear katika nchi ambazo zina nuclear ni rais. Lakini kuna protocol yake. Hata kama wewe una kodi, lakini kuna kikosi cha nuclear ambacho inabidi wewe rais uweke zile kodi, alafu na mkuu wa kikosi kile pia aweke ziendane, ndo muweze ku CENTCOM wale. Sasa taarifa ambazo zipo kwamba Trump alikuwa anataka kutumia zile, alikutwa kwenye process anaweka zile kodi, na jenerali akaingia, anaitwa mmoja wa majenerali wake ambaye General Dani, akaingia akamgomea na aka invoke moja ya vipengele ambavyo vina mpa yeye nguvu kumzuia rais asitumie matumizi ya nuclear. Kwa hiyo niliyokutana nayo leo.
Hiyo nzito.
Sasa hiyo nilikuwa nimeikosa, lakini hapa kuna hapa Mangi Vance 6972 anasema kuna issue ya Trump kuzuiliwa kutumia nuclear code. Hii kweli ni taarifa ambayo nilikutana nayo, baadhi ya vyanzo ambavyo vina uzito, lakini I cannot verify kwa sababu sinatumia open source intelligence. Lakini ni kitu ambacho kipo na kumekuwa kuna ongezeko la watu ambao ni prominent, ambao wana uzito, ambao wanani na awe impeached. Kati yao mmoja wao ni mtu ambaye ni mzito sana, ni former CIA chief. Sasa hii inaweza ikawa ni bias, lakini pia huyu ni mzito kwa sababu kumekuwa kuna mlolongo wa watu ambao wanasema Trump is not mentally fit to run. Kwa hiyo kuna issue ya impeachment, lakini sioni kama ikifikia surprise katika swali lako ulioniulizia la surprise.
Ah, okay, sawa. Basi
Sasa sijui kama wenzangu pia Masubio Henry mmekutana na hizi.
Sasa hizi taarifa ni kweli zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao na mtu ambaye amezizungumza kama alivyosema Sma ni anaitwa former CIA analyst, kwa maana ni kama mchambuzi wa CIA wa zamani, anaitwa Rally Johnson, ambaye yeye ameclaim kwenye podcast, alikuwa anahojiwa kama sisi tunavyozungumza hapa GPS, wakati anahojiwa ndio ametoa hiyo taarifa.
Ambaye sana
Kwa hiyo hakuna chombo chochote cha mainstream ambacho kimeripoti taarifa hiyo, lakini yeye amesema kwamba kutoka kwenye vyanzo vyake yeye mwenyewe hicho kitu kimetokea na kwamba na kulitokea confrontation kubwa, na zipo taarifa zinasema kwamba inaonekana mpaka sasa, sijui kama ni kweli kwamba ilibidi baadhi ya maofisa, sasa sijui either ni Trump au nani, tension ilikuwa kubwa ndani. Angalia kwenye baadhi ya taarifa au vyombo kadhaa vya habari ikiwemo mimi nilikuwa naangalia fact checkers kutoka msn.com, wao wanasema kwamba hakuna ushahidi wa moja kwa moja unaoonyesha kwamba hiyo incident ilitokea, lakini picha zinaonyesha huyu Jenerali Dan Caine alikuwa akitoka, kuna picha zimepigwa inaonekana akitoka kule akiwa anaonekana kabisa katika hali ya kuwa ameinamisha kichwa chini na kama vile alikuwa ana ghadhabu fulani. Kwa hiyo sasa whether hii issue ni kweli au si kweli, hilo ni jambo ambalo hatuwezi sisi binafsi kama GPS kuverify, lakini hizo ni taarifa ambazo zimetoka na zinasemekana hicho ndicho ambacho kimetokea. Kwa hiyo imeleta wasiwasi mkubwa kwamba sababu mimi naamini kama yule bwana amesema uongo, basi inachotakiwa achukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu hilo jambo ni very sensitive. Huwezi kuongea jambo kama hilo katika mazingira ambayo halijatokea na katika muktadha wa hali hii ambayo inaendelea sasa. Lakini pia lazima tuelewe kwamba taarifa hizi pia, kichochote kinachotokea kwenye vyumba vya aina ya situation room. Tunaposema situation room ni kile chumba ambacho kinafanyika maamuzi magumu na maamuzi ambayo yanaamua mustakabali wa vita na vitu vingine sensitive ambavyo vinaakisi masuala ya usalama wa taifa kwa maana ya national security. Sasa mara nyingi wajumbe wanaoingia kwenye chumba kama hicho au watu wanaoingia hata kwenye nchi nyingine, sio lazima Marekani, yoyote anayeshiriki kwenye vikao vinavyoamua mustakabali wa masuala mazito ya usalama wa taifa au masuala yanayohusiana na vita, huwa ni lazima huwa ana wajibu fulani wa kisheria wa kutokutoa taarifa yoyote ya kikao au ya jambo Lolote alilolisikia, kuna mtu yoyote atakuja kusema kwamba hiyo hali imetokea au la, kwa sababu kusema hivyo utakuwa unatoa siri za kikao ambazo hupaswi kuzitoa, na kuna consequence, kuna madhara mazito na makubwa ya mtu kutoa siri ya hizo taarifa za vikao sensitive kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilitaka nichangie kwa namna hiyo. Asante.
Masubi, ulikuwa unataka kuongeza eh?
Ya. Sasa unajua unapoongelea swala la nuclear ni very sensitive issue na actually mimi nimekuwepo naliongelea kwenye possibility kwamba tunasema ni sura ya mgogoro ambao ni worst case scenario, sio? Na mara chache limekuwa linaletwa mezani. Kwa mfano nimesema mtu ambaye ana tabia kulileta hili mezani zaidi amekuwepo ni upande wa Israel. Tunajua mwaka 73 kwenye vita vya Yom Kippur waliweza kulileta hili jambo, ambapo baada ya kuwa wameshambuliwa tunafahamu waliamua zile wakati wa Golda Meir waliamua yale mabomu ya nyuklia wayatoe yawe deployed na yaonekane Marekani waone. Na nini kilichofuatia? Rais Nixon kipindi hicho na Henry Kissinger ilibidi waidhinishe the largest airlift, na ndege zote za Marekani zilibeba na kuipa Israel msaada ndani ya masaa 24. Kwa nini nasema hivi? Israel ndio amekopo tunamjua ana tabia hiyo, na kwa Marekani tunasema imekopo ni nchi ambayo ama ndo Marekani na Urusi ni mataifa ambayo ndio yanaongoza kwa hizi nuclear. Sasa mataifa kama haya rais umsikia na anaongelea hata kile kitisho tu cha civilization kwamba the whole civilization itaondolewa, watu whole civilization will die, inamaanisha watu na kila kitu kinachohusu ustaarabu wa Uajemi kitaondoka. Sasa kinachoweza kufanya hivyo, niliongea kwenye uchambuzi, ni silaha za maangamizi ambayo ni maangamizi ya watu wengi, weapons of mass destruction, ambazo ni silaha za nuclear. Sasa naongea kwamba ni jambo ambalo ni zito sana kutokea, kwa sababu the moment Marekani ametumia hii silaha, maana yake hautopelekea madhara pale Mashariki ya Kati peke yake, kwa nchi ya Iran peke yake, labda utumie tactical nukes, kwa sababu kuna makombora ambayo ni ya kimkakati na kuna yale makombora ambayo tunasema ni ya kusababisha madhara, mabomu yani ya nuclear, yale ya kusababisha madhara makubwa zaidi. Kuna yale ya kufanya tu madhara fulani ya kimkakati, labda kuweza kulitumia kuweza kupiga mahandaki na vitu vingine, lakini silaha ya nyuklia ni ile ile, madhara ni yale yale, mionzi inayozalishwa na vitu vingine. Kutumika katika hivi vita itabadilisha na itaiharibia Marekani moja kwa moja. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naweza nikasema, kwa sababu taarifa hii imetokea kwenye third party sources na naweza nikasema inabakia kwenye mimi, kwangu mimi inabakia kwenye possibility kwamba uwezekano wa kutumika upo. Hasa Israel ndo tunawajua wana hii tabia, na mara kadhaa tumeambiwa wamekuwa wanatishia. Hata kile kipindi cha vita vya siku 12 inasemekana tulisikia kwamba walitishia, huwa wanakatabia haka kutishia, hasa wakiwa na ile the Samson option kwamba kama wanaona wanaenda kuzidiwa basi waweze kutumia hizi silaha za nuclear. Sasa na tunafahamu kwamba na tunajua kuna possibility wanaweza wakapigwa na makombora haya ya Muiran, kwa sababu bado wana stockpile, alafu wakaishiwa zile interceptor. Interceptor tunasema ni makombora ya kukabiliana na makombora mengine ambayo yanatumiwa na mifumo ya ulinzi mbalimbali pale nchini Israel na mifumo ya Marekani kama vile PAC-3 interceptors za Patriot, lakini pia THAAD interceptors kwa ajili ya mifumo ya THAAD, mifumo ya Arrow pia ina interceptor, mifumo ya Iron Dome ina interceptor. Hizo zinapoisha, maana yake Israel anakuwa yuko wazi kupigika. Yani ina maana kombora zitakuja zitapiga popote zinapojitakia. Tayari wanakopo hapo kwenye hali ambayo ni mbaya, na pengine wanaweza wakainvoke hiyo Samson option unless Iran aambiwe kwamba bana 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 bana, inabidi sasa uweze kuacha, inabidi kukaa mezani, au taifa hili lipo kwenye existential threat. Ile existential threat inakuwa imeweza kutimia moja kwa moja. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naweza nikasema possibility ya matumizi ya silaha hizi ipo, hizi silaha za nuclear, lakini mimi naiona ikiwa katika level ambayo ni Very very escalatory na ina madhara makubwa sana. Kwa kumalizia tu niseme kama alivyosema Smaa kwamba matumizi ya silaha hizi tunafahamu kwa Urusi, tunafahamu kwa Marekani, nadhani protokoli zao hazijatofautiana sana, kwamba rais kweli anakuwa na ile key, ana ile code, lakini peke yake haitotosha. Lazima huwa kunakuwa kuna mkuu wa majeshi hapo, lakini kule pia kwenye kikosi na wenyewe pia wanakuwa na code kama hiyo hiyo ambayo inaruhusu matumizi ya silaha hizi. Hivyo hivyo tunafahamu ni kwa Urusi na rais anatembea nazo hizo popote. Kwa hiyo inaweza ikaleta vitu hivyo, lakini tunafahamu pia katika jeshi la Marekani imefanyika purging, yani limeweza kuvurugwa vurugwa na wamefukuzwa majenerali wengi sana, kuanzia mkuu wa majeshi ya Marekani yote ambaye aliweza kutumbuliwa siku chache zilizopita na wengine. Na sababu kubwa ya majenerali kuondolewa, tunafahamu kuna vitu vingi ambavyo walikuwa hawakubaliani na Rais Donald Trump kwa namna ambavyo vita anafanyaje, anaviendesha. Kwa hiyo pengine hawa waliopo kina Dan Caine ambayo tunaambiwa kwamba huyu alikuwa alikuwa ndo chief of staff, tunaambiwa kwamba alikuwa hata ameisha maliza muda wake, imebidi arudishwe kwa sababu Trump ndo anamwamini. Kwa hiyo hawa pengine wanaweza wakakubaliana na hiki kitu, lakini kama kinatumika, kama hiyo option inatumika, kama silaha hizo zinatumika ambao they are not conventional, kwa sababu tufahamu kwamba kuna conventional weapons ambazo Muiran ndio anatumia hizi silaha za kawaida, milipuko ya kawaida, alafu vita vya kawaida uingize nukes ama nuclear weapons, hiyo unakuwa maana yake Marekani ameenda kwenye level nyingine, na ndio itakuwa mwanzo wa Marekani kupotea kabisa. Kweli wataiumiza Iran, kweli wanaweza wakaifuta kabisa, hiyo halina mashaka, lakini au miji mingine ya Iran isikalike tena kwa miaka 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 mingi, watu wengi sana, maelfu ya watu wafariki, watoto, wanawake. Unaweza ukafikiria hayo madhara, na itakuwa dunia nzima itashitushwa na kilichotokea, kwa sababu dunia itaweza kuona nini kimetokea. Kwa hiyo mimi nadhani binafsi yangu possibility naiona, lakini nadhani possibility hiyo iko mbali sana na tunaweza tusifikie huko, kwa sababu tukio lenyewe hili ama kitendo chenyewe cha matumizi ya silaha hizi za nuclear ni kitendo ambacho kina madhara makubwa sana.
Sasa guys, nataka ni wape hizi sasa ambazo ni habari zilizojiri leo. Tuanze na Donald Trump ambaye kikweli haepukiki sasa hivi, ambapo amesema nchi yake ipo tayari kabisa kuanza tena mashambulizi dhidi ya Iran, akifichua kuwa kipindi cha sitisho la mapigano kimetumika kuongeza na kujaza upya vifaa vya kijeshi. Akizungumza na CNBC, Trump alisema jeshi la Marekani limeongezeka kwa kiasi kikubwa akiba ya silaha vile vile. Tumejaa kabisa, tuna risasi na vifaa vingi sana, alisema, akiongeza kuwa jeshi liko tayari kuanza wakati wowote. Alidokeza pia kuwa Iran huenda imefanya maandalizi kama hayo wakati wa kusitisha mapigano. Trump alisisitiza kuwa hataki kuongeza muda wa sitisho hilo linalotarajiwa kuisha Jumatano. Hatuna muda mwingi, alisema, huku akiambia Iran kuwa haina chaguo ila kuingia kwenye mazungumzo ikiwa inataka kupata nafasi nzuri zaidi. Katika ujumbe mwingine kwenye Truth Social, Trump alidai kuwa jeshi la Marekani limeharibu kabisa akiba ya uranium iliyorutubishwa kwa kiwango cha juu ya Iran kiasi kwamba haiwezi kufikiwa tena. Pia alikosoa kile alichokiita vyombo vya habari vya uongo kwa kuhoji mashambulizi ya Juni 2025 dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran lililopewa jina ya Operation Midnight Hammer. Aidha, rais huyo alitoa wito wa kibinadamu akiwataka viongozi wa Iran kuwaachia wanawake kadhaa wanaodaiwa kukabiliwa na adhabu ya kunyongwa. Tafadhali msidhuru, hilo litakuwa mwanzo mzuri wa mazungumzo yetu, aliandika akizungumzia hizo taarifa ambazo bado hazijathibitishwa. Maendeleo haya yanaonyesha kuongezeka kwa presha kadri sitisho la mapigano linavyokaribia kuisha, huku hatari ya kurejea kwa vita ikizidi kuongezeka ikiwa juhudi za kidiplomasia zitashindwa. Kwa hiyo kikubwa hapa tunachoondoka nacho guys ni kwamba Trump amesema kwamba hakutakuwa na ongezeko la sitisho. Ceasefire inaisha Jumatano. Of course mwanzoni alikuwa anasema ni Jumanne itakuwa saa 6 au ndio kuamkia Jumatano, sio? Kwa hiyo hakutakuwa na ongezeko hilo, ila Yeye mwenyewe amesema kuwa ndo hivyo, mabomu yataendelea. Lakini pia Iran yenyewe tumeshuhudia ikiwa inasitasita kuingia katika mazungumzo haya, lakini pia na yenyewe inasema kuwa Iran iko tayari kukabiliana tena na maadui.
Kwenye negotiation unatakiwa, unapokuwa na turufu yako, au let's say tunaucheza sisi kadi, una joka. As long as una joka na mwenzio anajua una joka, anakuwa anaogopa kutumia karata zake, anakuwa yuko makini. Lakini ukishampiga mtu joka lile ukamlambisha tano, akishazipokea then inampa yeye kujipanga na ile hofu inaondoka. Sasa anavyoongea kwamba Iran wanatakiwa waogope, wanatakiwa warudi kwenye nini na nini, kwa sababu gani? Tutawashambulia. Tayari umeshawashambulia, tayari washaathirika. Kwa hiyo ile karata tena huna, yani anavyoongea ni kama vile wao bado wana upper hand. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha. Alafu ndio yale tulikuwa tunaongea jana hapa kwenye panel kwamba amesema kwamba waachieni wanawake for itakuwa ni mwanzo mzuri wa maongezi. Sasa hicho ndio exactly tulichokuwa tunakiongea jana kwamba kwenye negotiations inabidi kuna kitu kinaitwa good faith. Mnakutana kwenye negotiation mkiwa mna good faith kwamba kila upande imeonyesha ishara na nia ya kutaka kuongea na kufikia mwafaka. Sasa ndio hicho anachosema kwamba waachieni wale wanawake, itakuwa ni mwanzo mzuri wa maongezi, anatengeneza good faith. Lakini yeye anaposema hivyo tumeona kwamba yeye upande wake wa pili amekuwa hafanyi vitendo ambavyo vinaashiria good faith. Lakini kama tulivyosema pia jana kwamba tunafahamu pande zote mbili zimeitumia hii ceasefire kwa sababu ya kujipanga. So tujiandae kwa round 2 na kila moja ana karata zake. Na nadhani mtu ambaye bado ana karata ambazo zipo hajazitumia ni Iran zaidi, kwa sababu okay, let's tuangalie possibilities and the facts. Marekani ana kambi zake za kijeshi pale, kazitumia kumshambulia, katumia asset zake zote kuanzia B2, B1 Lancer, B1 Lancer, B2, kutumia F-35, kutumia F-15, kutumia F-22 Raptors, kutumia Tomahawk, kutumia navy yake, kutumia asset zake nyingi ambazo anazo, special forces zake na asset nyingi, na sio yeye peke yake, yeye na Mwisraeli. Kwenye conventional war nadhani ametumia most of his assets ambazo possibly anaweza akazitumia. Kinachoendelea ni kwamba iwapo atataka kuongeza nguvu, inabidi ya pull out baadhi ya assets kutoka sehemu nyingine kuongeza huku, na hicho tumekiona, ame pull out baadhi ya Patriots pamoja na THAAD kutoka North Korea, kutoka South Korea, Japan na maeneo mengine. So nadhani vitu ambavyo kabakia navyo ni vichache. Vikwazo ameshamwekea Iran vikwazo ambavyo sidhani kama ana nafasi tena ya kuongeza vikwazo, na hata akiviongeza havina athari kwa sababu maximum damage ambayo imefanyika kwa Iran imeshafanyika. Kwa hiyo ukianalyze possibilities na karata ambazo anazo Marekani, tunarudi kule kule yale ambayo tumetoka kuyaongelea kwamba kuna ni matumizi ya nuclear ambayo Ali kaelezea hapo kwenye in this case scenario ni tactical nuke. Hizo ndo baadhi ya karata ambazo zimebakia, kwa sababu Marekani miaka yote amekuwa akipigana na washirika wake. Angalia vita vyote, Iraq ya kwanza na ya pili ziliingia nchi zaidi ya 30. Angalia Afghanistan, same thing. Angalia Libya, same thing, na nchi zingine yote wamekuwa wanaingia na washirika wake. This time washirika wake wote wamerudi nyuma, wamemwacha peke yake. Hajazoea kupigana peke yake, na namchallenge mtu yoyote aniambie ni vita gani ambavyo Marekani kapigana purely peke yake na ambavyo vimetokea, outcome yake imekuwaje? So ukiangalia Marekani pamoja na assets zake, lakini ni mtu ambaye miaka yote na vita vyote ukiangalia in the past 20 years hakuwahi kupigana peke yake, alikuwa yeye na washirika wake. This time wamebakia wako mtu mbili tu, yeye na Mwisraeli dhidi ya Muiran. Kwa hiyo nadhani wametumia most of their cards ambazo ziko, iliyobakia ni hiyo ya nuclear. So let's wait and see. Of course ameongeza assets pale, lakini Iran pia amejipanga. Lakini sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho nadhani nitakuja kukiongelea baadaye ili niwape nafasi, lakini nitaongelea Iran ameathirika sana, lakini kwa nini bado anaendelea kupigana na amekuwa ufanisi? Nitakuja kuongelea mbele ili niwape nafasi na wenzangu waongee.
Okay, so kuna muda tulikuwa tuna network issues. I think tuko stable sasa hivi kwa sababu nimechange and I can see kuna hiyo tofauti kubwa. Nikije kwako Henry, swali lile lile, lakini kabla sijaja kwako kwa sababu Trump amekuwa akiandika na kusema vitu mara kwa mara, sio? Kuna hii hapa nyingine amesema leo muda mfupi uliopita, anasema Iran inaweza kujiweka katika nafasi nzuri sana kama itafanya makubaliano. Amesema katika mahojiano na CNBC, wanapaswa kutumia busara na mantiki ya kawaida na wanaweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kujijenga nchi yao kubwa, ameongeza. Mimi navyoiona hapa naona kama Trump ana push sana hii makubaliano ya amani, lakini tofauti tena unaweza kama jana tulikuwa tunaona kwamba tutapiga mabomu, tutafanyaje, kubadilika kwa kauli ni kawaida kwake. Lakini back to kile ambacho nitaka kusikia kutoka kwako Henry, siku ndo kesho ambayo tunasubiria moto wake.
Ni sahihi, ni kesho, na kama nilivyosema pale katika utangulizi kwamba dunia, masoko ya nishati, hisa pamoja na uchumi ni kama uchumi wa dunia umekuwa held hostage, ni kama uko umeshikwa mateka na hili jambo linaloendelea. Na ukiangalia kauli za Trump, tumekuwa tukisema mara nyingi Sky kwamba hakuna mtu anaelewa nini Trump atakitweet kwenye next tweet. Yaani sio nini Trump atakifikiri kesho, hapana, nini Trump atakiposti kwenye tweet inayofuata. Kwa hiyo amekuwa very unpredictable, hatabiriki, lakini at the same time amepoteza sifa moja muhimu sana, sifa ya kuaminika. Kwa hiyo hata kile anachokisema pengine labda kiwe kimethibitishwa na upande wa pili, ndio kinaweza kikaaminika. Kwa hiyo akisema tu hivi hivi, jana Masubi alijaribu kuelezea namna ambavyo amekuwa wakati mwingine akiibuka na kauli ambazo zimekuwa zikipingwa na upande wa pili, aidha ni China au ni hata Irani kwenye mazingira kadhaa. Sasa kwenye muktadha huu maana yake hatuwezi kusema, ila ni kweli na mimi nilisema jana kwamba ukiangalia hii ceasefire na nani hasa anataka kuhakikisha anapata hii deal inafanikiwa. Ukiangalia walau kwa demeanor, walau kwa kauli na matendo, unaona Donald Trump amekuwa akilazimisha sana hii deal ambayo amesema it's the best deal. Yeye anasema it's the best deal ambayo amewapa Wairani waikubali ili wajenge nchi yao na uchumi wao. Irani itakuwa ni taifa kubwa lenye mafanikio na maendeleo makubwa ikiwa watakubaliana na deal ambayo yeye anasema it's the best deal. Lakini tunapokuja kwenye swala ya meza ya mazungumzo Sky, best deal haiamuliwi na upande unao propose au unaosema kwamba au upande tofauti. Best deal ni kile ambacho pia ule upande ambao unawasilishiwa hiyo deal unaona na kuafiki kwamba kwa mtazamo wao wanaona hicho kitu kitakuwa ni bora kwao. Sasa changamoto ni kwamba ambaye amekuwa akisisitiza kwamba dili wanayopewa Wairani ni best ni yeye mwenyewe Trump. Wairani wamekuwa hawaonekani kuunga mkono masuala hasa mawili. La kwanza ni swala la Strait of Hormuz, kwamba Marekani aweze kushirikiana na Iran kuidhibiti eneo hilo au mlango wa Strait of Hormuz, lakini vile vile waweze kuufungua ili biashara na meli za nishati ziendelee kupita. Hicho ni kitu ambacho kwa wao wa Irani tunasema kitaalamu ni leverage, kwa maana ni kitu ambacho kinawapa wao nguvu ya kuwa na nguvu kwenye majadiliano, nguvu ya hoja kwenye majadiliano mezani, kwa sababu wasipokuwa nayo hiyo, maana yake wangekuwa ndo ile tunasema they wouldn't have the cards, wasingekuwa na karata ya turufu. Kwa hiyo mlango wa Hormuz ni karata ya turufu kwao, lakini pia swala zima la madini ya uranium ambayo yamerutubishwa.
ambayo tunafahamu sote kwa taarifa zilizopo yamerutubishwa mpaka kufikia 60%, ambapo hayako mbali sana kufikia weapon grade, kutengenezwa sasa silaha rasmi za maangamizi ya kinyuklia. Kwa msingi huo, kwa wao wanaona hicho walicho nacho tawazuia wa watu kuangamiza kabisa, kwa sababu sasa hivi wana hofu kwamba tukiwaachia haya wameyarutubisha kufikia 60%, maana yake ni kwamba wana uwezo, wako karibu kutengeneza bomu ambao pengine watahitaji labda si chini ya wiki 2 kwa taarifa ambazo zinasema. Sasa kwenye mazingira kama hayo unaweza ukaona ni kwa namna gani Irani na wao hawataki kuachilia tu au kukubali moja kwa moja kutoa madini hayo yaliyorutubishwa, kwa sababu hawaiamini Marekani na hawamwamini Trump. Wanaweza wakatoa, baada ya hapo pengine Trump na Netanyahu wakaamua sasa kuiangamiza kabisa Irani, na ile lengo la regime change sidhani kama limekwisha, kwa sababu as long as Irani itaendelea kuwa chini ya utawala huu wa Khamenei, na tukumbuke Khamenei huyu ambaye sasa hivi ndio kiongozi mkuu wa taifa la Irani ni mtu ambaye ni muhanga wa hii vita ambayo imetokea kwa zaidi ya siku hizi 40. Baba yake mzazi amefariki. Tuzungumze katika muktadha wa kibinadamu. Baba yake amefariki, tunaambiwa amepoteza mama yake, amepoteza dada yake pamoja na ndugu zake wengine. Sasa katika hali ya kawaida huwezi kuniambia ni mtu ambaye anaichukulia Marekani na Israel katika jicho hilo la amani kwa namna hiyo, na pia na uaminifu wa namna hiyo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado Israel na Marekani hawawezi kuwa na imani kwamba IRGC ambao ndio wanadhibiti masuala nyeti ya taifa la Irani pamoja na kiongozi huyu wa sasa wa Irani Mojtaba Khamenei wana uwezo wa kweli wa kuwa na hali ya kurudi nyuma na kuafikiana na Marekani na Irani. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mimi naona kabisa lengo la Netanyahu kwa haya yaliyotokea na Trump haliwezi kuwa limekwisha, kwamba hawataki tena regime change. Kwa hiyo pengine ni mtego kwamba wakishazitoa hizo enriched uranium Marekani na hasa Netanyahu na Trump wanaweza kaona sasa hatuna cha kuhofia. Tubadilishe sasa utawala ili kuwa na utawala ambao unaendana na sera na itikadi ambazo wao wanazihitaji ziwepo pale pale Iran. Kwa hiyo Sky nachoweza kusema ni hicho kwamba bado tuko kwenye, tunaweza tukasema ni hali ya mgagasiko na wasiwasi, na kama Irani hawatapeleka kweli wajumbe wao kwenda kwenye mkutano huu wa mazungumzo pale Islamabad, maana yake tutatakiwa wote tujue kwamba Irani ameamua kufa na tai shingoni kuliko niliwahi kusema sehemu kwamba Irani kuna namna wanaenda ni kama mtu ambaye anasema bora nife nikiwa nimesimama kuliko kuishi nikiwa nimepiga magoti. Kwa hiyo ni kama wanaenda kwa mfumo huo, na katika hali hii ni kama wanavimbiana. Sasa mvimbiano huu si afya kwa diplomasia, na mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba Irani wamekuwa na msimamo mkali, na Trump amekuwa mara nyingi akisema kwamba Irani hawa negotiators, kwa maana hawa timu ya Irani ambayo imekuwa ikienda kwenye majadiliano ni watu wenye upeo mkubwa sana wa majadiliano. Ni yeye mwenyewe amekuwa akisema Iranians are best negotiators, kwa maana ya kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kujadiliana na kutetea maslahi yao kwenye meza ya mazungumzo. Lakini at the same time hajasema, sasa sijui anamaanisha nini, hajasema pia na wao wanaowatuma kule kwa upande wao ni best negotiator. Yeye amekuwa tu akisema Irani ni timu yenye negotiators wazuri. Sasa kitu kingine ambacho kinaleta mashaka ni kwamba wakati timu ya delegation ya Irani inakwenda Islamabad wiki mbili zilizopita, ziliibuka taarifa zilizoonyesha kwamba kulikuwa kuna mpango pengine wa wao kutaka kushambuliwa na ndege yao kushambuliwa, kwa maana ya viongozi wale waliokwenda pale akiwepo spika Baradei pamoja na Araghchi pamoja na yule kiongozi mwingine ambaye alishirikiana nao pale na jopo zima la Irani. Ilionekana kwamba kama kulikuwa kuna mkakati, na ndio maana walisindikizwa na ulinzi mkubwa Ndege haikwenda tu hivi hivi, kulikuwa kuna ndege za kijeshi kadhaa, fighter jets za Pakistani ambazo ziliwasindikiza, lakini pia zipo taarifa zinazosema hata walipoenda pale ni kama kulikuwa kuna misafara miwili na ndege yao ilizimwa hizi tracker, kwa sababu ndege zinavyosafiri huwa zinaweza zikawa tracked kwenye radar system ya usafiri wa anga duniani. Kwa hiyo ni kama zilizimwa na hazikuwa zikionekana. Sasa swali linakuja, kama taarifa hizo ni za kweli kwamba viongozi hawa pengine walinusurika kuuliwa au kulikuwa kuna huo mpango hata kama haukuidhinishwa, je, wanaweza wakawa na imani gani sasa hivi kwamba tukienda na ikatokea hiyo deal haijafanikiwa, nini kitatokea? Watarudi salama kweli Teherani au usalama wao unaweza ukawa ni mdogo na wasifanikiwe kurudi? Manake ceasefire itakuwa imekwisha, na kama imekwisha hamjakubaliana, maana yake mashambulizi yanaanza. Je, watawezaje kurudi pale Teherani? Kwa hiyo ni jambo ambalo limeleta maswali mengi, na mimi binafsi nafikiri tutaendelea kujadili baadaye zaidi. Kuna zaidi ya possible situation au kuna mazingira yanaweza yakajitokeza kutokana na hichi kinaendelea. Naomba yangu pia baadaye naweza nikachangia hasa kwenye mazingira hayo ambayo nayaona yanaweza yakatokea, na kila mazingira yatakuwa yana mantiki gani kwenye swala la mgogoro huu, hasa tunapoelekea deadline ya ceasefire hii ambayo kwa saa za Irani itakuwa inakamilika mida ya saa 9:30 usiku, kwa saa za Israeli itakuwa ni saa 9 kamili, na kwa saa za Marekani itakuwa ni saa 2 kamili usiku. Asante.
Aya, sawa. Sasa na kabla sijaja kwako Masubi, nina taarifa hapa nyingine kutoka kwa Donald Trump ambapo amesema kwamba vikosi vya Marekani viliharibu kabisa hivyo vituo muhimu vya nyuklia Iran katika operation ya Juni 25, 2020 iliyoitwa Operation Midnight Hammer.
Ndio.
Okay, katika ujumbe wa Truth Social alisema kuwa kikosi cha anga cha Marekani kina uwezo wa kufuatilia kila sehemu ya maeneo yaliyolengwa. Alidai kuwa mashambulizi hayo yameharibu kabisa maeneo yanayohusiana na nyuklia kiasi kwamba Iran haiwezi kuyafikia au kuyachimba tena. Kauli hizo zinakuja wakati mvutano ukiendelea. Sasa kwa nini nimesema hivi? Nilipokuwa naangalia pale kwenye Sky News, kuna habari iko breaking, kuna muda fulani wanasema kwamba Trump anasema amesikia kwamba wa Iran wanahamisha zile uranium ambazo zimerutubishwa. Sasa which is which?
Enrich, yeah.
Yani anasema hivi zimeharibiwa, sasa hivi tena ana wasiwasi kwamba wanazihamisha katika maeneo mbali tofauti tofauti.
Yes. Na wanazihamisha. Sasa kwanza kabisa hii inafurahisha sana, na ndio maana nilikuwa nawaambia watu kwamba tulitegemea Trump alimaliza shughuli kwenye Operation Midnight Hammer, kwamba katika ile operation tayari baada ya kufanya mashambulizi, yeye ndio alituambia kwamba Iran's nuclear program is obliterated, yani mpango wa nuclear wa Iran umeteketea kabisa. Sasa baada ya pale taarifa za kiintelijensia zikaanza kuibuka kwamba Iran alihamisha siku chache kabla ya nini ya yale mapigano, kwamba kuna either alihamisha zote, either alihamisha baadhi, lakini haijulikani zimeenda wapi. Sasa hapo ndio sintofahamu ilipokuwa imeanzia, na tangu hapo Wairani inavyosemekana kwenye negotiation, sasa kwenye mazungumzo wakasema wanayo, na ile kwao ndio kama ikawa ni karata kwamba mkitaka tukae chini tukielewana vizuri, sisi tutaacha. Sisi hata hii ilisemekana wameofa kwamba wangeiachia ile uranium na wangeacha kurutubisha, lengo walilokuwa wanataka wao wakubaliane. Tena anasikia pia waliofa kwamba kuna utaratibu ile enriched uranium mnaweza mkafanya mkaipunguza tena kwa yani zile asilimia kutoka ilivyofika kule asilimia 60 zikashushwa zaidi. Hayo yote wa Iran walikubaliana. Sasa tunachokiona sasa hivi kwenye huu mgogoro ni kwamba Donald Trump kwanza hawajiamini, hawaiamini Iran. Tumekuwa tunaongelea kitu kimoja kwamba Muiran aliweza kutengeneza makombora wakati wa vita na Saddam. Wakati vita vinaanza mwaka 1980 Iran walikuwa hawana makombora. Saddam Hussein anawapiga na zile Scud B missiles kutokea USSR, hawana.
Wameanza wao wanazunguruka, wanaenda Syria, wanajifunza, wanapata makombora ya kwanza kutokea nchini Libya, baadaye North Korea, baadaye makombora kutokea China. Pale wanajikuta mpaka ndani ya miaka michache wao wameanza kutengeneza makombora yao chini ya yule mtaalamu wao Hassan Tehrani Moghaddam. Kwa pale wa Iran wanajikuta nao wamekuwa bora, wameanza kutengeneza makombora, wameanza kutumia yale, baadaye wame reverse engineer yale Scud B, yale Scud B ya Urusi. Baadaye hapo ndipo mpango wa makombora wa Iran umezaliwa mpaka leo hii tunaona wamekuwa na makombora haya. Sasa huyu huyu Muiran kwenye nuclear kama aliweza kuwa na makombora ndani ya muda ule, ndani ya vita vilimlazimisha akawa na makombora. Ujuzi mkubwa ambao walionyesha vijana wake na wanasayansi wake, leo anashindwa vipi kuwa na nuclear wakati wa vita vinavyoendelea? Unaweza ukaona ni stress kiasi gani rais wa Marekani wanayo, tena wanajua tayari wa Iran wanao, wale sio wajinga wakaziacha pale. Kwa hiyo zinaweza zikawa ziko baadhi pale. Ndio maana Trump amekuwa anaongea kijanja, kwa sababu aliulizwa Waziri Abbas Araghchi kwamba uranium iko wapi, akasema ipo kwenye mavumbi kutokana na mashambulizi ya Marekani. Ni kama alikuwa na play along. Sasa Trump naye akaja akasema okay fine, sisi tunataka tukishakubaliana tuingie pale, tukishaingia pale wanajeshi wetu wanaingia. Baada ya kuwa wanajeshi wameingia, kwa sababu hatupigani vita ama wataalamu wetu wanaingia na mashine kubwa zitatumika kuchimbua mpaka tuipate ikiwa kwenye vumbi, na tunaenda tunaichukua tunaondoka nayo. Ile ina great deal sana. Kwa nini watu wajiulize kwa nini? Kwa sababu kazi kubwa imeishafanyika kwa zaidi ya 60%, palipobaki ni padogo sana. Ile breakdown, ile tunasema breakdown time ya kuweza kufikia 90% ni muda mdogo tu, wiki 2 ama wiki 1, kutokana na kasi ya urutubishaji. Na watakachohitaji wa Iran ni zile tu mitambo za kurutubisha ambazo wanaweza wakaweka chini ya milima. Tunajua tayari wana mtaji wa mahandaki mengi, kwa hiyo wanaweza wakaweka ile tunaita kama cascade. Yani cascade ni zile centrifuges ama zile mashine za kuzungusha ama ile mitungi ya kuzungusha ikiwa mingi yote kwa pamoja ikizungusha ikazalisha ile kinachozungushwa pale ni gesi, ambayo hiyo gesi sasa ikishapatikana ikiwa imerutubishwa kwa 90% ambayo ni uranium hexafluoride, ambayo sasa hiyo ndio inayotakiwa sasa hivi. Sasa hiyo uranium hexafluoride ambayo ndio inakuwa inazungushwa inarutubishwa kwa sasa hivi ipo 60%, maana yake kwenye kilo moja ya uranium uranium ilo ambayo ni inaweza ikatumika kutengeneza bomu U-235 ni gramu 600. Sasa wakiweza kuizungusha ikafikia gramu 900, nini maana yake? Maana yake ni kwamba ile uranium wanatakiwa tu waitoe kwenye gesi wairudishe kwenye meto, uranium meto ambayo inahitaji tu wanaweza wakafanya hapo hiyo wanaweza wakaifanya kwa wenyewe wanajua tayari wameshafanya mipango na mitambo midogo tu ya kikemikali wanaweza wakaipata hiyo. Wakimaliza hapo, nini kinafuatia? Ni bomb design. Ukiniuliza mimi easiest bomb design ambayo wanaweza wakaifanya ni ile ambayo alifanya Mchina na kuisurprise dunia. Kwa nini? Kwa sababu Mchina, Urusi alikataa, USSR kipindi hiko alikataa kumsaidia awe na bomu la nuclear. Lakini pia Marekani alikuwa anapinga awe na bomu la nuclear, lakini China walisurprise dunia ile miaka ya 60 wakaja na bomu na ikashangaza bomu la nuclear. Kwa nini? Kwa sababu hawakutumia design ya plutonium, ambayo ili uwe na plutonium lazima ujenge reactors ama nuclear reactors. Ukishazijenga hizo, lazima waone kwenye satellite, lazima kama ambavyo waliweza kuona kwa North Korea kwamba anavyojenga na kumtrack, lakini kwa Mchina aliwa surprise kwa sababu pia hiyo njia ambayo alikuja nayo ndio ilikuwa nyepesi, kwa sababu alikuwa ananyimwa teknolojia hasa baada ya kuingia kwenye mtafaruku kipindi hiko cha Mao Zedong kuingia kwenye mtafaruku na rais wa China ambaye wa Urusi wa USSR ambaye alikuwa yuko muda huo. Sasa ukikaa ukaangalia Iran wanaweza wakaja na design kama hiyo ambayo hawatumii plutonium, badala yake wanatumia tu tunaita kama explosive gun, yani ile ile uranium inapigwa na ikipigwa inaweza kutokana na kitu maalum hicho ambacho ni mlipuko wa explosion, na kinaweza ikaanzisha ile chain reaction ambayo ndio inatakiwa kwa ajili ya mlipuko wa nuclear. Sasa ukiangalia wa Iran wanaweza wakaja na hiyo ambayo ni easiest, Hii ya plutonium ni ngumu tayari, na wenyewe wanakuwa na bomu la nuclear. Ndio maana ukiangalia kwenye Fat Boy na Little Boy, moja ilikuwa inatumia ile mechanism ya plutonium, moja ilikuwa inatumia hii mechanism ambayo tunasema ni ya kutumia explosive gun. Kwa hiyo mwana SNS, unaweza ukaona hatari inaweza ikawa ni vyepesi kiasi gani wa Iran kuja nayo. Kama waliweza kuja na makombora, hakuwa na makombora, vita vya Saddam Hussein viliwafanya wawe na makombora. Kwa nini walilazimika? Kwa sababu Saddam alikuwa anawapiga miji yao, wakaweza kuja na makombora na tukapata ile inaitwa kama War of Cities, wanapigwa na wao wanajibu. Leo sote tunajua the rest is history, kiasi gani Iran wamekuwa vizuri kwenye makombora. Wanashindwa vipi kwenye nuclear, licha ya kwamba wameweza kuangamiziwa mitambo yao? Hatuamini kwamba hawana centrifuges, lazima watakuwepo wana hivi vitu ambavyo wanaweza wakaandaa hii cascade ya kurutubisha zaidi chini ya milima. Lakini pia kuna hii ambayo tunasema ni kama imekopo ni intelijensia inasema kwamba wa Iran waliweza kuhamishia hizo ile UHF, tunasema UH6, UF6, uranium hexafluoride ambayo wameirutubisha sasa ile gesi wameihamisha kwenye yale mapipa. Inasemekana imewekwa kwenye mlima ambao mlima mgumu sana Iran kuweza yani kuna mahandaki ambayo hamna bomu la kawaida linaloweza kuweza kuingia na kuangamiza. Sasa kwenye hiyo milima inajulikana kama Pax Kulang Mountains ambayo ipo huko nchini Iran na ni milima mikubwa sana, na Iran wana utajiri wa milima, nchi nzima imezungukwa na milima. Na fun fact hapa ni kwamba milima kama mitatu imezidi hadi Mount Kilimanjaro, ina kilomita 4,000 kwenda juu. Ukiangalia milima ya Zagros ile, ukiangalia maana ni kama Iran yote imezungukwa, na sasa hivi Iran kuna snow tunaambiwa. Sasa ile milima yao, milima mingine imagine ina kilomita 4,000, maana yake hata Mount Kilimanjaro haifikii, na wana milima kama hiyo yenye peak za urefu huo kama mitatu. Sasa unaweza ukaona hawa Iran, na hizo ndo zote tunaongelea ndo disadvantage Marekani alizonazo, kwamba kama ataishambulia Iran kutokea ardhini, Iran inageuka kwa sababu ni natural fortress, yani ina sifa ya kuwa ngome ya asili, inageuka na kuwa Vietnam ambayo ilikuwa ina mahandaki ambayo walikuwa wameishaandaa kwa ajili ya kupambana na Mfaransa. Sasa hapo utakutana na situation ambayo unakutana na watu wana milima alafu wao wanaijua vizuri. Kwa hiyo wanafanya nini? Ukiwa unapambana na mtu kwenye milima, wewe chukua tu spot ya juu, jua kujificha vizuri, surprise nyingi, na unajua kabisa, unaona Israel pia anavyoteseka Lebanon, kwamba Marekani unavyopambana naye kama ambavyo walivyofanya pia Vietnam, kwamba usimface head on kwa sababu ana nguvu, ana high ISR, ana makombora, ana firepower kubwa, atashambulia vikosi vyenu, lakini best way ni ambushes, surprises, kujificha na vitu kama hivyo, which is Iran ina sifa zote hizo za kuweza kufanikisha hayo. Kwa hiyo unaweza ukaona Donald Trump pia hata kuingia na kuichukua hiyo enriched uranium ni ngumu kiasi gani kuweza kuingia ndani ya nchi hiyo kuweza kuichukua hiyo uranium. Inasemekana waliweza kufanya operation kama hiyo katika nchi ya Kazakhstan miaka hiyo, Operation Sapphire, na wakawa wamechukua highly enriched uranium ambayo ilikopo ni kwa 90%, kwa ilikuwa imekuwa enriched tayari kwa 90% ile uranium, na waliichukua waliisafirisha ile uranium, ilikopo ni zaidi ya kilo 600. Unaweza ukaona ile operation ilikuwa ya kawaida sana kwa sababu haikuwa na complexities, hamna mapambano, hamna nini, na ni mtu aliwaofa na wakawa wameingia. Tofauti na hii operation ambayo watataka kuifanya itakuwa ni ngumu sana, na inaweza ikawa ni one of the biggest failures kama ile tu ya rubani. Unaona namna ambavyo losses waliweza kupata kubwa, na baadaye tukasema pengine haikuwa kumuokoa rubani, labda ilikuwa wanataka kujaribu, kwa sababu moja ya maeneo ambayo hii uranium pia inasemwa ipo, kwa sababu nimesema inawezekana baadhi ilibaki ni katika ile Natanz nuclear facility ambayo iko chini pia ya milima. Kwa ukikaa ukaangalia unaona pia kabisa ni namna gani Marekani yuko kwenye disadvantage, na kama ambavyo ndugu yangu pia Sma kaongea in terms of conventional warfare, yani kupigana kwa silaha za kawaida, tayari Iran wameonyesha wana uwezo mkubwa wa kuvumilia, wa kunyonya yale mashambulizi, na hicho tu ndicho unachotakiwa kufanya. Utashambuliwa uweze kunyonya, utapigiwa maeneo yako sehemu mbalimbali, na kama hilo linafanikiwa, ni wao wanatakiwa tu waweze kupiga kujibu Marekani, na hiyo inakuwa ni war of attrition, Lakini muda unakuwa ni rafiki zaidi kwao. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wa dunia hauna muda, hauwezi kusubiri. Masoko ya hisa, masoko ya mafuta hayataki vita. Unaona kabisa wale wanunuaji, wawekezaji, yani buyers and sellers, tayari lile soko linakuwa linaingia kwenye mtikisiko mkubwa pale ambapo wanakuwa wamesikia taarifa kama hizi ama taarifa za vita zinavyoathiri. Na tunafahamu muda unavyozidi kwenda, uchumi wa dunia upo kwenye hatihati kuingia hata kwenye recession. Mafuta ya ndege yanaisha, kampuni muda sio mrefu barani Ulaya inabidi safari za ndege ziahirishwe. Hii yote inaonyesha ni kiasi gani namna ambavyo Marekani hana luxury of time, lakini kwa Iran wao wanaona kwamba tunaweza tukapambana as long as possible, kwa sababu wanasema kwamba Rais Donald Trump analazimisha kwamba badala iwe ni a table of diplomacy ama negotiation, anailazimisha iwe ni meza ya kusurrender, kwamba wameshindwa kuwafanya wasurrender, yani yale matakwa ambayo Trump anayataka ni kama Iran wanakuwa wamefanyaje, wanakuwa wamesurrender. Na kumbuka Iran sasa hivi wapo kwenye mtego mkubwa, taifa limebomoka, na tunafahamu kujenga taifa lililobomoka ni kazi kubwa kweli kweli. Tuliona hivyo baada ya vita vya pili vya dunia kwa mataifa ya Ulaya, sio kitu rahisi. Baada ya vita vya kwanza vya dunia tuliona namna gani Ujerumani iliweza kuteseka kuweza kujenga nchi ya Ujerumani, ikiwa hapo inalazimika kulipa mafidia na vitu vingine kwa washindi wale kutokana na ile Versailles Treaty. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia unaona mtego ambao wa Iran wapo. Wanahitaji baada ya hapa waingie kwenye kazi kubwa ya kujenga nchi yao, kila mmoja awe bize, wahandisi, wataalam mbalimbali, kila mmoja ajenge nchi. Elimu imesimama, kila kitu kimesimama, kujenga taifa ambalo limebomoka kwa Muisraeli ambaye alikuwa anataka ivunje vunje kabisa Iran. Hiyo ndio game plan ya Muiran, lakini inakuwa ngumu kwake kwa sababu ukimpiga anasema, na ndio moja ya karata zake kwamba na yeye anapiga washirika wake, yani anaumiza maslahi ya Marekani. Atampiga Qatar, atampiga Saudia, atampiga Bahrain, atampiga Kuwait. Wote hao wanakuwepo kwenye game plan yake, na kae tukijua Iran ana karata ambazo nyingine ni mbaya mno, yani ni nuclear option. Imagine akishambulia desalination plants, nimekuwa nasema mara kwa mara hapa, mitambo kwa ajili ya kuondoa chumvi na kutengeneza maji ya kunywa ambayo bora Iran wenyewe wanategemea kwa 2% hizo desalination plants, lakini nchi kama Saudia 60%, ukienda UAE zaidi ya 70%. Maana yake akipiga pale inabidi wahame Mashariki ya Kati, patakuwa hapakaliki. Unaweza ukaona pia sasa hivi tunaambiwa kwamba Mashariki ya Kati angalau Iran wenyewe wana misimu minne, wale unaambiwa wana misimu ya winter pale, wana misimu hii ya kawaida minne. Wana advantage sana kijiografia, lakini hawa wenzetu wa jangwani tunaambiwa sasa inakuja hali ambayo ya joto ambalo halitokuwa linavumilika ndani ya mwezi huu mmoja. Sasa kama Marekani ataishambulia Iran, asijui vituo vyake vya umeme na miundombinu mingine ambayo unaambiwa kwa namna Iran walivyoitengeneza ni decentralized, nayo hawezi Marekani akaimaliza haraka, itamchukua muda sana kuiangamiza yote. Lakini wa Iran kama watajibu, itakuwa ni haraka sana kuweza kuidhuru ile mifumo ya hawa washirika wao Mashariki ya Kati kama vile Saudia, Qatar, Kuwait na wengine wote. Na kama watapiga wataathiri hiyo mifumo, tayari tutaona kwamba watashindwa kukaa kiangazi, ndani patakuwa hapakaliki, kwa sababu utakaaje ndani ile jangwa? Wenyewe wanategemea mifumo ya ventilation, ile HVAC kwa ajili ya majengo, kwa ajili ya majumbani ACs, maana yake patakuwa hapakaliki. Kwa hiyo wa Iran wana karata ambazo ni nyingi sana, na tumeona the war of propaganda tayari hata wanavyosema wamepata air superiority, lakini hiyo ni tunasema sisi tunaojua masuala haya tunasema ni partial air superiority, sio total air superiority. Ndio maana unaona kuna ndege zikiingia zinaweza zikaangamizwa, hata kama mifumo hii mmeweza kuifanyia suppression, mifumo hii mikubwa, lakini bado wanasema wana mingine pia ya kwa ajili ya contingency ipo chini ya milima, lakini wana hizo tunaita man portable air defense systems ambazo zina ufanisi mkubwa. Wanasema oh, China anawapa, kumbe Iran pia wana za kwao ambazo walisha develop muda mrefu. Lakini pia wa Iran kwenye vita of propaganda nao walisema kuna kipindi kwamba wameachieve Military air dominance kwa nchi ya Iran. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo, kaka Sky.
Aya, asante sana Bwana Ali Masubi. So nataka nisome habari moja hapa afu tuhame kidogo, lakini ni tukiwa bado hapa kuna engo tofauti. So huu hapa ni mkwara ambao umetoka kwa ni afisa wa mawasiliano wa ofisi ya rais wa Iran. Amesema chaguo la taifa la Iran limekuwa amani na utulivu. Matarajio ya maadui ni kutofanya chochote na kujisalimisha. Katika kauli zilizonukuliwa na shirika la habari la Mehr News Agency, amesema kuwa Iran imejilinda kwa ujasiri na itaendelea kufanya hivyo dhidi ya Israel na Marekani. Tutafanya mvamizi ajutie na pia tutang'oa mizizi ya tamaa ya kurudia ujeuri huo, ameongeza. Kauli zake zinakuja saa chache kabla ya kumalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano ya wiki mbili kati ya Marekani na Iran, na wakati mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran na kumaliza vita kwa kudumu yakiwa yamekwama. Sasa nilisema kwamba tuhame. So kuna hii hapa story nyingine ambayo ni ya mgawanyiko ambao umeibuka katika Umoja wa Ulaya. Sasa kuna huu mgawanyiko umejitokeza ndani ya Umoja wa Ulaya baada ya Hispania, Ireland na Slovenia kuomba kufanyika mapitio ya mkataba wa ushirikiano kati ya EU na Israel kufuatia wasiwasi unaoongezeka kuhusu hali ya Mashariki ya Kati. Waziri wa mambo ya nje wa Spain, Jose Manuel Albares, amesema nchi hizo tatu zimeomba mjadala wa haraka kuhusu uwezekano wa kusitisha mkataba wa ushirikiano na Israel. Ombi hilo lilitolewa kupitia barua ya pamoja iliyotumwa Ijumaa iliyopita kwa mkuu wa sera za nje wa EU Kaja Kallas. Barua hiyo ilihimiza Umoja wa Ulaya kutathmini upya hatua zake kuhusu hali ya Lebanon pamoja na kuelezea wasiwasi kuhusu sheria mpya ya Israel inayoweza kuanzisha adhabu ya kunyongwa kwa Wapalestina wanaopatikana na hatia katika mahakama za kijeshi. Hata hivyo, pendekezo hilo limekumbana na upinzani kutoka kwa baadhi ya wanachama wakubwa wa EU. Ujerumani na Italia zimekataa wazo la kusitisha mkataba huo wa ushirikiano uliosainiwa mwaka 2000. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Johann Wadephul alilitaja pendekezo hilo kuwa halifai, akisisitiza umuhimu wa kuendelea kuzungumza na Israel kupitia mazungumzo ya kujenga lakini yenye ukosoaji. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani alisema hakuna uamuzi utakaochukuliwa mara moja kuhusu swala hilo. Mjadala huu unaonyesha mvutano unaoongezeka ndani ya EU kuhusu hatua za Israel katika migogoro ya hivi karibuni, ikiwemo operesheni zake za kijeshi nchini Lebanon zilizoanzishwa kujibu mashambulizi ya Hezbollah pamoja na sera zake za Ukingo wa Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Ireland Helen McEntee alisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua, akisema EU inapaswa kuhakikisha maadili yake ya msingi yanaheshimiwa. Mgawanyiko huu unaonyesha changamoto ambayo inayokabili Umoja wa Ulaya katika kujibu hali inayozidi kuwa tete katika Mashariki ya Kati. Sma, nataka nijue kutoka kwako kwa hiki ambacho umesikia kimesemwa hapa, unahisi hizi nchi, kwa sababu ni nchi tatu ndio zinataka hiyo itokee, Spain, Ireland na Slovenia. Spain tunajua amekuwa akilumbana na Marekani na Trump kwa muda. Unadhani, najua Trump yuko occupied, lakini akisikia sidhani kama ni kitu ambacho anaweza kukipenda, achilia mbali Netanyahu mwenyewe.
Kuna generation mbili hapo ambazo kuna hawa generation ambayo inakuja sasa hivi hawaridhiki na kinachofanyika, lakini kuna wale wakongwe ambao hawawezi wakasitisha ushirikiano wao kati yao na Israeli. Na changamoto ya EU ni kwamba wako nchi zaidi ya 20, mmoja tu akisema hapana, hakuna kinachopita. Kwa hiyo ili hiyo swala lifanyike, inabidi nchi zote members wa EU wote waamue kusitisha kitu ambacho sikioni kikifanyika. Tunafahamu Orban na jinsi alivyokuwa anawapa wakati mgumu EU. Kwa hiyo ukikuta mtu mmoja tu akigoma, zoezi linakuwa gumu. Au tunakumbuka Uturuki pia wakati wa kuongeza members wapya, Finland na Sweden na wengineo pia wana utaratibu huo ambao ni mmoja tu anatakiwa, akikataa basi hakuna kinachofanyika. Ila inaleta taswira nyingine kwa sababu kipindi cha nyuma hizi nchi zote ilikuwa ni piga ua garagaza, wanaisupport Israeli.
wote, ikiwepo Spain na Slovenia na wengine wote. Kwa hiyo ukishaona kwamba mgawanyiko, ina maana kwamba kuna mipaka ambayo Israeli ameivuka ambayo hata wao wamesema hapana, na hata ndani. Mfano Tucker Carlson anasema mimi najuta kumpigia kampeni Trump, mtu ambaye nilikuwa nampigia kura ni tofauti na niliyokutana naye, na ni kwamba ni mtu ambaye anapigania maslahi ya Israeli na vitu kama hivi. Generation mbili hapo, lakini kufanyika sioni hili likifanyika. Ila pia mimi kama mwana adventure kuna nani kidogo kwamba Ali kaongelea kwamba Iran, ndio maana nakwambia ground invasion will be a disaster, kutokana na kwamba ni sio nchi ambayo iko tambarare, sio kama Iraq. Iraq walivyoweza kufungua ule mpaka wao na Saudia waliweza kuingia na within a month serikali ya Saddam ikawa imeanguka, lakini Iran ina milima milima mingi na ni nchi ambayo haiko straight. Sasa inapokuja swala la mlima, mlima wetu bado ni mrefu, mlima Kilimanjaro una urefu wa kilomita 5895. Iran mlima wao mrefu zaidi una 1610. Kwa hiyo zimekaribiana, lakini wetu bado ni mrefu. Ila pia, na hii ni faida kwa wote, mlima Kilimanjaro ndo mlima mrefu zaidi duniani. Sasa kuna watu ambao watashindwa kuelewa kwamba Everest ndo mlima ambao ni mrefu na kilomita 8,000, lakini Everest ni mpangilio wa milima, milima ambayo iko juu ya milima juu ya milima juu ya milima, lakini mlima ambao umesimama wenyewe kama wenyewe, ambao yani ni mlima mmoja umetoka chini mpaka juu wenyewe, mlima mrefu zaidi duniani ni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo bado sisi kama Tanzania tunajivunia kuwa na swala hilo. Kwa hiyo kurudi kwenye swali lako, EU sioni wakipitisha hiyo, ila tu inatupa indication kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawaridhishwi na Israeli, japokuwa walikuwa na support muda mrefu, lakini Israeli amesababisha, yani wao wameshagundua kwamba Israeli ndio chanzo cha shida zote ambazo tupo nazo sasa hivi duniani, iwe ni Middle East, iwe ni Syria, iwe ni wapi, iwe ni mafuta kupanda, iwe ni yani one way or the other anahusika Muisraeli hapo. Naam.
Haya, sawa. So kuna hii hapa ni kwa sababu tunasubiria kuona uwezekano wa mazungumzo kufanyika. So hii hapa ni kama bad news kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyozungumza tukiwa live sasa hivi hakuna uamuzi wa mwisho uliotolewa kuhusu ushiriki wa Iran katika duru ijayo ya mazungumzo na Marekani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran Ismail Baghaei ameiambia televisheni ya taifa ya Iran. Mpatanishi Pakistan amesema mapema kuwa bado hajapokea majibu rasmi kutoka Iran kuhusu kama itatuma ujumbe wake kwa duru ya pili ya mazungumzo mjini Islamabad leo, akibainisha kuwa uamuzi huo ni muhimu sana huku muda wa makubaliano kusitisha mapigano wiki mbili kati ya pande zinazopigana ukikaribia kuisha. Kwa hiyo as siku zinavyoenda naona bado hali inazidi kuwa hivyo, lakini kabla hatujarudi tena hapa, nadhani nitumie fursa hii pia kusoma baadhi ya comments hapa. Asanteni sana wote ambao tumekuwa pamoja. Of course kuna hilo swala la mlima Kilimanjaro. Naona wana SNS hapa kadhaa wame uzuri Ismail ushasema pia, ambayo inasema ni kwamba Kilimanjaro mlima wa pili duniani kwa urefu na wa kwanza haupo Irani. Mzee Masubi.
Afrika, Afrika, Afrika ni wa pili, wa kwanza, wa pili duniani. Ni duniani. Kuna milima zaidi.
Wewe ulisema
Kuna milima mirefu zaidi. Eh? Kuna milima mirefu zaidi.
Okay.
Ya, mlima kama Zagros una peak kubwa sana. Zaidi ya mita 4,000. Sasa kama zaidi ya mita 4,000, Kilimanjaro si 5,000, 3,000 mia ngapi? Sote tumesoma kwenye geography, tulikuwa tunaimba jamani. Kwa hiyo Afrika ndo huwa ni mrefu, lakini duniani Nanili, ngoja nicheki hapa milima ya Iran.
Kilimanjaro ni 5,900.
Ah, okay.
Kilimanjaro ni 5895 ambayo ni 5900. Umeona? Lakini one thing naweza nikakwambia, hii ceasefire ikiisha, Iran hatakuwa wa kwanza kurusha kombora. That's for sure. I can guarantee you kwamba iwapo itaisha
Urahisi Marekani ndio itaanza.
Yes, either Marekani au Israeli ndio atakaoanza, kwa sababu kama ume notice kuna hapo nilikuwa naangalia breaking news hapo kwako. IDF wanasema kwamba nani wale Lebanon, Hezbollah wamerusha makombora. Umeona? Kwa hiyo tayari hapo ushaona kwamba kuna mazingira tayari yanaandaliwa.
Oh, okay.
Yes. Kwa hiyo one thing, yani naweza nikasema kwamba iwapo kutakuwa kuna makubaliano, hakuna makubaliano, ikianza tena piga ni kupige, Iran hatakuwa wa kwanza kurusha kombora. That's one thing I can najua 100%.
Sawa, kuna comment hapa kutoka kwa ni Hafidh, anasema ninafuatilia sana hii channel ya SnS, naomba kuuliza kwa nini Marekani anamsaidia mshirika wake na kwa nini Iran asisaidiwe na washirika wake? Haya maswali Masubi aishaye kuyajibu sana ya aina hiyo. Ila nataka ulijibu wewe Sma, wakati tuna interact pia na wana SnS.
Kabla Sma hajajibu swali, aliuliza kuhusu milima.
Sawa.
Yeah.
Milima ya Iran ni kama ina misambao sambao, kuna Zagros, kuna Alborz Mountains, na hivi ninavyoitaja ni mountain ranges, yani ile milima inayosambaa na imezunguka ile Iran nzima. Sasa ulikuwa unasema kwamba Mount Kilimanjaro ni mrefu zaidi. Kuna mlima, kuna peak, yani vile kwa sababu Mount Kilimanjaro ina Kibo na Uhuru. Sasa kuna peak kwenye hii milima, kuna peak ama kilele kinaitwa Mount Damavand, kina mita 5610. Unaweza ukaona hapo tayari Kilimanjaro imeachwa mbali. Kuna huu peak inaitwa kama Alam Kuh, ina mita 4850. Unaweza ukaona hiyo. Kuna peak nyingine ndefu ya mwisho ni Sabalan, ina mita 4811, yani kilomita 4.8 kwenda juu. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, tukiongea tunakuwa tuna data.
Ya, hakuna ambao umefikia mita 5895. Sijajua kwa nini unasema kwamba hiyo ni
Henry Henry washa kamera. Yeah.
Nilikuwa nasema labda na mimi kuondoa, yani na mimi nakanganyika kidogo.
Mkanganyiko. Yes.
Ehe, na ni vizuri kuliweka sawa kwa sababu watu wengi wanafuatilia.
Yeah.
Sasa ukiangalia takwimu zinaonyesha mlima Kilimanjaro una futi 19,341 sawa na mita 5895. Sasa kama nimemsikia vizuri Ali kwenye hiyo aliyoitaja, sijaona, maana nimesikia kama amesema 5600. Kwa kama ni 5600 ndo the highest in Iran, maanake bado ni fupi kwa 5895.
Yes, 5610 ndo the low.
Hiyo ndio ambacho nakiona. Sasa sijui anasema ni mirefu kwa labda sijui, ila na mimi kwa mtazamo wangu nafikiri landscape ya Iran kwa sehemu kubwa imezingirwa na milima. Of course mita 5,000 hata kama haijafikia Kilimanjaro, of course inakaribia 5600, sio ndogo, ni mita nyingi sana, ni milima mirefu sana. Kwa hiyo hoja maybe isiwe kwamba ni mirefu zaidi kuliko Kilimanjaro, labda hoja iwe ni kwamba hata hiyo peak ukiitaja it's one of the highest peak kwa sababu inakaribia kabisa kufikia Kilimanjaro. Na wao sasa, sisi hiyo Kilimanjaro pengine unaikuta zaidi ipo Moshi na imesimama tu eneo moja, lakini sasa Irani landscape yake ni kama imezungukwa na safu za milima nyingi, na kama hiyo ni 5800, I mean 5600, maana pengine ndogo inaweza ikawa hata 3000 ambayo bado ni kubwa sana, hata 2000 na kitu bado ni kubwa sana. Kwa hiyo hiyo jiografia yake inakuwa na milima milima mingi, ndio maana inakuwa ngumu kuweza kuikabili. Kwa hiyo nilikuwa nataka na mimi nichangie hapo kwa uelewa wangu, nafikiri ili kupunguza hiyo engo ya kukanganyika.
Yeah.
Hapo ili kukupa context tulichokisema kwamba hata kama ni kilomita 3,000, hata kama ni kilomita 3 au 3,000, bunker buster ya Marekani ambayo inaweza kwenda chini zaidi ni futi, ni takriban let's say tuipe maximum ni mita 200. Sasa jiulize utapenyaje kilomita 3,000, kilomita 3 ambayo ni mita 3,000 mpaka uweze kwenda kuathiri kule chini. Kwa hiyo utaona kwamba na inasemekana Wairani wana bunkers ambazo zinafika mpaka mita 200, 300 kule chini. Umeona? Na wakati bunker buster inafika let's say 60 feet, Zingine okay, kuna aina tofauti tofauti za bunker buster za Marekani ambazo zinafika mita 20, mita 40. Kwa hiyo bado hata kama ni kilomita 1 kuwa na bunker buster ambazo zinafika kule ziathiri kilichoko kule chini bado ni kigumu sana. Kurudi kwenye swali ambalo umelielekeza kwangu ni hivi. Nadhani hapa nyuma niliongea kwamba Marekani hana utamaduni wa kupigana peke yake. Iraq hakuingia peke yake, alikusanya nchi zaidi ya 30 ikiwepo Ukraine. Ndio maana watu wanaofuatilia wanaambia Ukraine, wewe ulienda kumvamia Saddam Iraq, ulipeleka majeshi yako zaidi ya 3,000, kuna takwimu zingine nasema mpaka 6,000. Kwa hiyo na wewe unakutana nacho unachokutana nacho kule. Lakini Afghanistan same thing, it was a coalition. Operation Desert Storm pia it was a coalition of war. Libya same thing. Hanaga utaratibu wa kupigana peke yake. Kwa hiyo this time yuko yeye na Mwisraeli, ndio maana pia anakutana kidogo na wakati mgumu. Vita vyote alivyopigana amekuwa anaenda na coalition ya washirika wake. Sasa Iran ana washirika wake ambao wakubwa tukiwataja ni Urusi na Mchina, ila kuna aina za pact. The most famous ni Article 5 ya NATO, an attack on one is an attack on all. Ukimshambulia mmoja ni sawasawa umemshambulia wote. Na humo ndani kuna clause ambayo inasema Mutual Defense Pact, kwamba akishambuliwa mmoja yule mwingine ana haki ya kwenda kumtetea. Sasa Iran hana makubaliano ya aina hayo na nchi yoyote. Wala Mchina hana wala Urusi. Urusi anayo hiyo yeye na North Korea. Ndio maana baada ya kusaini ile, North Korea alipeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 mpaka 15,000 kwenda Kursk, ambayo ni ndani ya Urusi, kwenda kusaidia kule, ambayo pia ilikuwa North Korea alifaidika sana kwa sababu hajapigana vita direct muda mrefu, alijifunza pia integration of weaponry na command na structure na kila kitu. So Iran hana mutual defense pact na nchi yoyote, cha kwanza. Cha pili, Urusi na Mchina wao sio KK security, kwamba anaposhambuliwa nchi ni lazima aende akamlinde. Ukiangalia hata kwenye Syria 2016, Syria waliomba ombi rasmi maalum la kumwomba Mrusi aje awasaidie dhidi ya magaidi ambao of course tunakumbuka ilikuwa ni Operation Timber, kuja kumpindua ile nchi. Lakini huwa sio kwamba ni kazi yao, na ndio maana nashangaa sana mtu ukisikia anasema kwa nini Mchina aende kusaidia, kwa nini Mrusi aende kusaidia. Wao sio KK security kwamba kazi yao ni kwenda kupigana kwa niaba ya nchi zingine, ila wana mutual defense pact, no, wana strategic partnership ambapo wanawezeshana, watakupa silaha, watakupa training, watakupa intelijensia, alafu wewe upigane wewe mwenyewe unapohitaji hivi vitu, na wamekuwa wanavifanya. So far Iran hajaomba msaada kutoka nchi yoyote, na naomba mtu ani correct kama kuna sehemu yoyote mmesikia kauli ya kiongozi yoyote wa Iran akisema kwamba tunahitaji msaada wa kutoka nchi yoyote. Mimi sijasikia hiyo. Kwa hiyo wao wanajimudu wenyewe. Kuna baadhi ya vitu ambavyo wanahitaji na ndio muhimu kushinda vyote, na ndio wanavyovipata kutoka kwa Beidou ya Mchina ambayo ni satellite and navigation system, pamoja na ISR ya Mrusi, intelligence, surveillance and reconnaissance. That is the most important thing ambayo Mwirani anahitaji kutoka kwa washirika wake ambayo ni Mchina na Mrusi. Na ukiangalia accuracy ya Mwirani this time imekuwa pinpoint. Yaani unakuta ile rada yenyewe ambayo iko kwenye kambi ya kijeshi inapigwa hiyo rada, the exact rada. Kwa hiyo margin for error unakuta ni 1 meter to 1.2 meters, 1.5 meters. Kwa hiyo accuracy yake imeboreka sana kwa sababu Iran hana navigation system ambayo ni cutting edge. Hana satellite za kisasa na anazo chache sana, juzi karusha, lakini ili uwe very accurate, sisi ambao tunatumia sana GPS inabidi at least minimum uwe na satellite tatu at the same time ambazo zimelock kwenye ile location. Mimi mfano natumia smartwatch kitu, kwa hiyo na GPS. Kwa hiyo unapokuwa una satellite minimum 3 mpaka 5 ndio inakupa accuracy ya hali ya juu. So Iran hana idadi kubwa ya satellites kama alizonazo Mchina na Mrusi. Kwa hiyo intelligence, surveillance na reconnaissance anaipata kutoka kwa Mchina na Mrusi, lakini kuna nyingine ambayo ni ya muhimu sana ambayo ni target acquisition and guidance, pia anazipata kutoka kule. Target acquisition ni kwamba unapoichagua Shabaha yako unataka kuipiga wapi? Hiyo ni ya kwanza. Alafu kuna guidance, jinsi ya kuiguide hii iende mpaka pale, especially in real time. Kuna inertial navigation lakini in real time. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa elewe. Iran ana uwezo wa kupigana mwenyewe, wananchi zaidi ya milioni 90, na sababu ambayo Iran wako very strong, Iran wameumia sana, naomba hiyo tuelewe, wameumizwa sana yani katika haya mashambulizi zaidi ya watu 3,000 wameuawa, miundombinu yao mingi sana imeathirika, ikiwepo daraja ambalo ndo refu zaidi katika Middle East pia lilishambuliwa na miundombinu wengine, lakini raia wao wako pamoja na nchi yao, wako pamoja na serikali yao. Hiyo ndo imeifanya, hiyo ndo nguvu halisi ya Wairan. Lao wangekuwa wanapigwa alafu raia wao wanalalamika na wako dhidi ya serikali yao, serikali ingekuwa kwenye wakati mgumu sana. Lakini tumeona jinsi raia wako nyuma ya serikali, wanaipa nguvu. Ndo maana leo hii serikali ya Iran ina nguvu ya kukataa negotiation, ina nguvu ya kukataa baadhi ya matakwa au terms zilizoko pale, kwa sababu raia wao wako nyuma yao. Na hichi ninataka tukiapply huku kwetu. Nimeshasema sometimes tunawalaumu viongozi wetu wa Kiafrika kwamba wanakubali baadhi ya masharti au baadhi ya mikataba ambayo sio rafiki. Ni kwa sababu pia wao wanawekwa cornered na haya mashirika ya nje na haya mataifa ya nje, wasaini mikataba mibovu kwa sababu wanajua raia wao hawako nyuma yao, wakitingishwa kidogo ni rahisi kuwageuka. Lakini angalia Burkina Faso, kwa nini Rais Traore ana nguvu? Kwa sababu raia wake wako nyuma yake 100%. Oh, okay. Majority ya raia wake wako nyuma yake, sio 100% lakini majority. Ndio maana ana nguvu ya kufanya maamuzi ambayo anafanya. Na niwaambie tu kwa faida, kwa sababu ndio topic ambayo tunaongelea, Waafrika, kama tutataka viongozi wetu waweze kuingia mikataba mizuri na waweze kuwa na negotiating power, inabidi tuwe nyuma yao. Hakuna nchi ambayo iko perfect, ina mapungufu yake, lakini inapotokea raia wako nyuma na wanaiunga mkono serikali iliyoko madarakani, basi serikali inakuwa ina confidence ya kufanya maamuzi sahihi. Na especially sisi nadhani tunajua kuna baadhi ya mikataba ambayo tuko katika process ya kuisign. So tukirudi, kwa nini Iran hapewi, kwa nini Iran haombi msaada au hakuna washirika ambao wanakuja? Ni kwamba serikali kwanza, raia wao wako nyuma. Tumeona sometimes wameenda hata kuzingira baadhi ya miundombinu yao ambayo Marekani, Trump alisema ataipiga, kuact kama human shield, mpaka tulimsikia Trump akalalamika. Juzi tumemsikia Trump anaongelea wanawake. Kuna video nadhani mmekutana nazo kwenye social media, wanawake wamejitokeza, wameingia kwenye magari ya kijeshi na kuonesha kwamba sisi pia tuko kwenye mapambano haya. So hii issue ni muhimu sana kujua kwa nguvu ya Iran. Kama nilivyosema, nguvu ya Marekani ni dola. Sasa nguvu ya Iran ni kitu gani? Ni nchi yao iko nyuma yao, ndo inawapa confidence yote hii ya wao kufanya hivi. Lakini raia wao wangekuwa hawako nyuma yao, kwa sababu maana yake inamaanisha nini? Wana uwezo wa kuabsorb maumivu wanayokutana nayo. It's as simple as that. Raia wakiwa na uwezo wa kuabsorb maumivu wanayokutana nayo kwenye hivi vita, then inawapa confidence serikali kuangalia kitu gani ambacho ni best kwa maslahi ya nchi yao.
Sawa.
Naomba na mimi ni
Okay.
ya kujenga uelewa zaidi, naomba niweze kucompare scenario mbili. Tunafahamu kwamba mwaka 2024 June, Urusi pamoja na Korea ya Kaskazini waliingia kwenye makubaliano ambayo yanaitwa Comprehensive Strategic Partnership Treaty, ambayo kimsingi makubaliano haya yalikuwa yana lengo la kuboresha mahusiano ya kushirikiana kijeshi kati ya Urusi pamoja na Korea ya Kaskazini.
Everest.
Na katika makubaliano hayo rasmi, Korea ya Kaskazini pamoja na Urusi zilikubaliana kushirikiana kwamba itakapotokea mmoja wao amevamiwa, vipengele vya makubaliano yale vinasema kwamba mwingine anatakiwa amsaidie Mwenzake. Na ndio maana tuliona North Korea walipeleka zaidi ya wanajeshi 10,000 kwenda kupigana hasa kwenye eneo la Kursk pale Kursk ambako walikuwa wanakomboa lile eneo ambalo vikosi vya Ukraine vilikuwa vimelivamia pale na kuendelea kushirikiana na majeshi ya Urusi kwa muda mrefu. Sasa utofauti wa makubaliano waliyofanya Iran pamoja na Urusi ukilinganisha na yale yaliyofanywa na Marekani na Korea ya Kaskazini, tukumbuke kwamba pia Januari 2025 Irani pamoja na Urusi pia wameingia makubaliano ya kushirikiana hivyo hivyo, Comprehensive Strategic Partnership Treaty, lakini kwenye mkataba wao hawakuweka kipengele ambacho kinasema ikitokea mmojawapo anashambuliwa basi mwingine atatakiwa kuingia na yeye kama ambavyo Urusi amekubaliana na North Korea. Kwa makubaliano yake yeye na Irani hayana hicho kipengele, lakini wamekubaliana kushirikiana kwenye masuala ya kiuchumi, wameshirikiana hata kwenye masuala ya nguvu za atomiki, kwa maana urutubishaji wa uranium ambayo ni kwa matumizi ya kiraia, kwa wanasema civilian use, kwa maana ambayo Irani wamekuwa wakisisitiza kwamba wao nyuklia yao, teknolojia yao wanatumia kwa ajili ya nishati na ni haki yao kutumia kama ambavyo nchi nyingine zinatumia. Kwa hiyo wamekubaliana kushirikiana kwenye, na ndio maana tumeona hata hapo majuzi Urusi walitoa taarifa ya kwamba wamewaondoa baadhi ya wataalamu wake ambao wana utaalamu kwenye masuala ya nuclear energy kutoka pale kwenye vile vinu vya urutubishaji ambavyo viko Irani kutokana na hali ya sintofahamu ambayo imekuwa ikiendelea. Pia kwenye makubaliano kati ya Iran pamoja na Urusi wamekubaliana kushirikiana kwenye kitu kinaitwa intelligence sharing. Na hapa sasa ndio tuweke kumbukumbu sawa, kwa sababu kuna balozi wa Ulaya mmoja nafikiri majuma mawili yaliyopita alikuwa akilalamika kwamba Urusi na China, hasa Urusi, wamekuwa wakitoa taarifa kuhusiana na kambi na masuala mengine, taarifa nyeti zinazohusu jeshi la Marekani Mashariki ya Kati kwa Irani, na hivyo Irani kuwawezesha Irani kuwashambulia majeshi ya Marekani na assets zake au na mali zake zilizopo Mashariki ya Kati kwa ufanisi mkubwa sana, kwa sababu wanapewa taarifa tunasema real time information kutoka Urusi. Na Urusi of course hawakuzungumza chochote na Marekani hawakuonekana kulishadadia au kulisimamia sana hilo jambo. Hata Ukraine wamezungumza, Zelensky amezungumza mara kadhaa akijaribu kusisitiza kwamba Marekani ionye Urusi kwa sababu imekuwa ikisaidia Irani. Sasa ukiangalia mkataba huu unazungumzia kwamba hizi nchi zimepeana haki ya kushare taarifa za kiintelijensia. Kwa hiyo kile hata kama hicho ndicho kinachofanyika, maana yake ni kwa, na mimi naamini hilo linafanyika kwa Urusi pamoja na China. Naamini hilo linafanyika kwa msingi wa makubaliano haya, kwa sababu tayari kwenye makubaliano haya wamekubaliana kushare taarifa za kijasusi ambazo zitakuwa na manufaa kwa pande zote. Kwa hiyo kwa sehemu fulani naamini kwa sehemu fulani Urusi pamoja na China pia zinaweza zikawa zinaisaidia Irani, lakini sio active kama ambavyo Marekani anasaidiana na Israeli pengine, au kama ambavyo Marekani anasaidiwa na nchi nyingine za Mashariki ya Kati, lakini kuna level fulani ya msaada ambayo pengine inaweza ikawa inatolewa, hivyo kuongeza ufanisi na uhimilivu wa Irani katika kujitetea na kufanya pia mashambulizi dhidi ya Marekani na Israeli.
Sawa sawa. Okay. Sielewi nini kwa sababu system yangu inanionyesha hapa iko perfect, lakini kuna kama mgando fulani nje. I don't know leo ni kitu gani, ni kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo mtuie radhi jamani, tunaendelea kujitafuta kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa raha, si ndio? Kwa hiyo mtuie radhi, like, utaipata GPS ikiwa na ukamilifu wake, kwa sababu hapo ina rekodi baadaye. Kwa hiyo kama utapitwa basi hii usiwe na shaka, pengine hii ambayo tunairekodi hapa ndani itakuwa iko perfect kabisa. Sasa guys, mnakumbuka unasema
Alafu hapa kwenye comment kuna huyu Sabrina Mohamed Leo mtandao sio mzuri, hopefully kesho utakuwa mzuri zaidi inshallah. Hii ni funzo ambalo hata katika maisha kuna aina ya watu. Same scenario, tunaangalia hii. Wote wanakutana na hii, mmoja anakandia, kujipanga. Hana hajui kinachoendelea.
Hana huruma, hana empathy.
Yes, yani yeye ni analeta negative energy. Lakini kuna huyu mwingine anasema leo mtandao sio mzuri, hopefully kesho utakuwa mzuri zaidi inshallah.
Anasema
Kwa hiyo aina ya watu ambao tunajizunguka pia muhimu sana tuwe na watu aina hii ambao kwanza they are positive, hata kunapokuwa kuna changamoto wanakuwa optimistic, wanakupa moyo, mwingine anakukandia. Kwa hiyo hii ni kitu ambayo live natamani watu tujifunze kutoka kwenye hii.
Tutakaa
Na wewe unajua Sky, tumejaribu mpaka leo asubuhi tumepigia, no jana actually ulinipigia ukasema research, umeshajua kwa nini ilikuwa inaganda, umefanya vitu kadhaa. So they don't know ni kiasi gani the struggle inafanyika.
the struggle,
Mtu anakuja tu ana crash. Ila ndo watu aina mbili ambao tunakutana nao kwenye maisha.